Yo, ni aje ni aje, mambo ni vipi? Mimi ni Toleto Matwani, Matwi the Brand TZ, na leo hii bana tumepata nafasi kuweza kutembelewa na washikaji zetu ambao wanapiga sekta ya uigizaji. Sasa ukienda duniani, takwimu zinatuambia kwamba mwigizaji tajiri zaidi anaitwa Brad Pitt. Huyu mshikaji ana utajiri wa dola bilioni 2 na huo ni mzigo ambao anaumiliki kupitia kazi yake ya uigizaji, au sio? Lakini kama haitoshi, kuna mwanetu anaitwa Tyler Perry. Huyu ni Mnyamwezi ambaye yeye alienda kuomba ushauri kwa Jay-Z. Lengo kubwa alitaka aweze kuinvest kwenye swala zima la music kama ambavyo Jay-Z ameweza kufanikiwa. Lakini Jay-Z akamtazama akamwambia pia unaweza kuinvest kwenye mitikasi mingine ikiwemo kama kwenye mali zisizohamishika, lakini pia hata kwenye ishu ya uigizaji pia. Jamaa aliona kama anapigiwa boko hivi, lakini baadaye akaja kugundua ni kweli, baada ya kuinvest kwa msanii alafu pia akala za uso, akakaa chini akawaza ule ushauri wa Jay-Z ambao uko naye na kila kitu kikaenda sawa kwa upande wake. Sasa hivi anatajwa na utajiri wa dola bilioni 1. Kwa sekta ya uigizaji ni sekta ambayo ni inalipa sana, na ukifanya kweli unaweza kufikia hapo. Hapa niko na washikaji ambao wamejikita kwenye hiyo mitikasi ya uigizaji. Nafikiri lengo kubwa ni kuweza kufikia kwenye mafanikio ambayo tuko nayo, lakini tukipiga kwenye sekta tofauti, au sio? Niko na mwanangu, mambo vipi?
Da, fresh sana naambie.
Kama kawa?
Da, kama kawaida.
Long time.
Da, acha tu ndugu yangu.
Au sio? Kwa mtu asiyekufahamu bwana, labda ningekufahamu zaidi, unaitwa nani?
Kwa majina kamili mimi naitwa Abdul Hafidh Hamid Baisa, lakini jina la uigizaji ni Mo Vevo.
Mo Vevo.
Yeah.
Yeah, bro, mambo ni aje?
Safi bwana.
Tuko sawa?
Namshukuru.
Tunaenda kama nani?
Kwa majina mimi naitwa Lazaro Julius, ila kwa majina ya sanaa natumia kama Brown Kwacha.
Brown Kwacha.
Yes.
I say kuna mwanangu anaitwa Brown Kwacha. Jina ni vile vile, sijajua hiyo Brown Kwacha inamaanisha nini?
Kwa mimi nimejiita Brown Kwacha kutokana na mshikaji fulani aliyepoa, pia nimetumia hiyo kwacha. Mimi nimekaa sana Zambia.
Yeah, Zambia wanatumia kwacha.
Zambia nimeenda sana saa. Wanapenda kutumia hela zao sana zinaitwa kwacha yani.
Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo nikaona kwa nini sije na nickname hii kidogo? Mtu anaweza akaona kidogo ya tofauti kutokana na fedha ya Zambia, kwa sababu fedha ya Zambia inaitwa kwacha.
Hiyo brown inakuwaje? Afu ni black. Brown imekaa vipi yani?
Brown, mimi nimejiita Brown kutokana na mshikaji fulani ambaye mimi unajua ni mshikaji fulani napenda kupoa yani. Yaani sina kama Brown, unajua tu wengi wanajua ni Brown ni mshikaji fulani msomi nini ile. Kwa mimi nimepitia kama mshikaji fulani ambaye ni wa kupoa sana ile. Ndio hivyo nikaona sio mbaya, nikajiita nickname kama hiyo Brown. Nikaunga na hiyo kwacha kumaanisha kama fedha ya Zambia.
Yeah.
Yes.
Oh yeah? Sawa bana. Na kwenye sanaa sasa tuingie moja kwa moja. Unacheza part gani na una deliver kitu gani pia?
Kwenye sanaa mimi huwa nacheza pati nyingi. Naweza nikacheza kama blaza, naweza nikacheza kama mzee, pia naweza nikacheza kama ni kijana ambaye kutokana na unajua uhusika ndo unakupa wewe mwongozo ucheze kama nani. Mimi naamini mimi ni msanii, so mimi kwa uzoefu wangu sichagui character ya kucheza kwa sababu msanii ni mbunifu pia.
Oh yeah.
Kwa lazima ujue kucheza mifumo yote.
Yeah, okay.
Mimi ndo nilivyo. Kwa napenda kila mfumo ni uweze kucheza kwa sababu sipendi kuchagua. Mimi ni base kwenye kitu fulani, hapana. So napenda kujichanganya kwenye character zote mradi nizidi kujifunza zaidi.
Yeah.
Yes.
Okay. Mzee, turudi upande wako pia. Mimi nimekufahamu kama mwimbaji. Kipindi mzee unafanya mambo yako ya music, lakini sasa hivi umeamua sasa kuachana mambo yote ya music, umeamua kujikita mazima na swala zima la uigizaji pia.
Yeah.
Na imefikia hatua sasa hivi unamiliki kijiji chako, kwa maana uko na gang yako, Mo Vevo Gang.
Yeah.
Iko ni kitu ambacho unaenda nacho. Kwanza tuanzie hapo. Kwa nini uliswitch kutoka kwenye uimbaji na sasa hivi umeamua kuigiza mazima?
Kwa upande wangu nafikiri kweli nilianza na habari za kuimba nini, lakini nikaja nikaswitch nikaja kwenye uigizaji kwa sababu ujue sana sana huwa ma expert ndo anakuinfluence wewe sehemu gani ukae, yani sehemu sahihi ipi ambayo unaweza ukaswitch ukaona kabisa kwamba yes, hapa kuna impact fulani, ushanielewa? Kwa ma brother ambao mimi walinitangulia kwenye habari za kuimba, yani sijui niseme kipi, lakini hawakuonesha ile impact fulani hivi kuhusu kuimba, yani sikuona zile impact zake kubwa sana kuliko nilivyo switch nikaja kwenye kuigiza, ushanielewa? Kwa sababu
Impact unaizungumzia kwa maana ya mafanikio ya kifedha, mafanikio ya wao kujulikana zaidi.
yeah. So kujulikana kawaida, yani inamaanisha kifedha, yani kile kipato ambacho wewe unakipata kupitia kitu unachokifanya, ushanielewa? Kwa sababu nakumbuka Kwenye habari za kuimba nafikiri nimekaa na mabrother ambao watu wengi wanafahamu, ushanielewa, kina Icon kama mwenyewe unajua, kina Icon Mill, ushanielewa.
Icon Mill, yes of course.
Ya kitu kama Icon, nimekaa na mabrother, lakini kuna ile
By the way, huyu ni rapper kutokea pande za Mtwara, au sio? Pengine mtu anakajiuliza Icon ni nani?
ya
Na sasa hivi anaitwa Zasta.
sasa ya ko wale mabrother nilivyokaa nao ni ile tu famous mimi nilipata ile mtaani unajulikana kwamba na wewe ni mwimbaji 1 2 3, unaenda kwenye interview nini unapiga nini fresh, lakini kuna yale matunda ambayo mimi sasa hivi nimeyapata kiasi kwamba yani huko nyuma mimi sikuyapata, ushanielewa.
Uh-huh. Okay. Kwa hiyo baada ya kuswitch kwenye uigizaji kuna vitu unaviona vimetokea.
Yani namshukuru Mungu, yani toka nimeanza kukaa, yani kwa sababu mimi nilivyoachana na wasanii wa kuimba
Mm.
nikajikita kwa Clamvevo, ushanielewa.
Clamvevo ni moja kati ya watu ambao wameenda sana na wanatajwa ni watu wenye mafanikio sana.
Ya Clamvevo pale. Ya.
Uliconnect naye vipi kabla tujaenda mbali zaidi?
Ya. Okay, mimi chuo nimesoma hapo UDSM hapo Dar es Salaam, ushanielewa.
Mhm. Mm.
Kuna mdogo wangu mmoja hivi nilimpokea, yani alitoka Mlandizi nikampokea.
Mhm.
Ushanielewa, alikuwa hana sehemu ya kukaa, yani inamaanisha baada ya kutoka, yani alikosa ile wanasemaga una request room, sasa yeye akakosa kile kipindi, maana yake si unatakiwa first year mnakaa bwenini, si ndio?
Mm.
Hostel, kosa akakosa room. Kosa mimi nilikuwa nimepanga, yani mimi nilipofika tu nikapanga, ushanielewa. Sasa yule pale dogo akaniomba, bana brother, 1 2 3, wewe naomba nikae hapo. Nikakweli nikamkunjulia mchizi, akaja kweli nikawa napoa naye pale getoni kwangu.
Mm.
Hasa kumbe yule dogo janja ana connection kubwa, yani Clamvevo kakaa naye toka hapo wadogo, ushanielewa.
Ah, okay.
Sasa kwa mimi nilivyoanzisha habari za kuigiza igiza nini na nini, dogo janja akaniambia, mwanangu, mbona usiwaze, mbona ikitokea shavu tutapenya tu kwa bro, usiwaze, mimi nishafanya naye movie sana, nilikuwa hawezi kunipinga, yani ushanielewa.
Mm.
Kweli nakumbuka tumefanya movie moja inaitwa Vice Versa, ushanielewa.
Okay, vice versa.
Ikakimbiza sana kiasi kwamba yani yeye alimuita brother yake aje kunishoot, alafu huyo brother yake kumbe ndo rafiki yake Clam wa karibu anaitwa Chibwai au Chibu. Anacheza kama anajiita Shaibu kwenye Snake Boy, yule jamaa hivi ana ndevu ndevu.
Mm. Mm.
Kacheza kama Shahidi, wanamuita Shahidi yule jamaa yule pale.
Mm. Mm.
Ndo akaja kunishoot ile movie yangu. Mimi mwenyewe sikuamini, ni mtu ambaye namuona mwanangu kaenda viral alafu ndo kaja kunishoot, yani ushanielewa.
Ah, okay. Mm.
Okay, baada ya kunishoot nini na nini nikaongea naye ikawa fresh kiasi kwamba ile movie ilipigwa yani kwenye 2 week ile movie ilipiga 100,000, yani 2 week ilipiga 100,000 viewers.
Mhm. Mm.
Ushanielewa? Yani kiasi kwamba baada ya hapo sasa ni mpaka mwenyewe brother yule pale ananicheki ananiambia, yani mdogo wangu sikufichi mimi nimegaba. Clamvevo anaiangalia movie yako, yani anaicheki movie yako anasema watoto gani hawa? Yani kwa wiki mbili wamepiga viewers 100,000.
Mm.
Ushanielewa? Yani kwa muda ule afu channel yangu ndio ilikuwa ndogo yani nahisi ilikuwa sijui na 300.
Mm. Oh yeah.
Alafu movie imeenda viral hivyo. Ko baada ya kuniulizia ulizia sasa ile siku yule dogo janja akaenda kule kwa Mlandizi na mimi nikaenda kwa dogo janja, afu akaniambia mwanangu kama vipi twenzetu kwa Clam, kwa sababu ndo tukaingia kule kwa Clam kambini.
Mm. Mm. Mm.
Nikawa namuona ona tu kama hivyo nini, yani kiasi kwamba baadaye tukaja nikawa namsalimia, tunaamka wote kama unavyojua kambini 1 2 3, napiga naye mastori, yani mpaka sasa hivi ni mshikaji wangu, yani ni bro.
Yeah. Na ndio maana ina sound pale Mo Vevo.
Ya, na ndio maana sasa mimi nimekuwa kizalia cha pale sasa, yani mtoto wake Movevo.
Yeye anaichukuliaje baada ya kuona kwamba unapita hapo Clamvevo afu kuna Mo Vevo?
Yani kwa watu ambao sio watoto wake au sio marafiki zake wa karibu huwa ana mind sana, kwa sababu mara kwanza ilitokea hiyo issue akawa anagonga strike.
Mm.
Yaani unashangaa tu kwenye account yako unafungua hivi unakutana na njano na kugonga njano, yani video yako inakuwa haisomi dola. Ushanielewa? Kutokana na yaani unatumia vitu vyake, yani mali zake, ushanielewa?
Mm. Mm. Mm.
Kuanzia makava yake, majina, mpaka ukiwa unamgonga kwenye description pale ukiwa unamtagi.
Mm.
Yeye anakuja anaangalia afa anakugonga strike. Lakini kwa wale watu ambao yeye kakaa nao anawaheshimu kwa sababu wao wenyewe washakaa nao, hata kama ujue mtu usimpe pesa lakini ukawa unampa mawazo, pia ni mchango mkubwa sana kwake, ushanielewa?
Mm.
Kwa kwangu mimi haikuniwia shida, yani yeye mwenyewe kakunjua, dogo janja naye anatafuta, naye ni mtu wangu hivyo, kwa gurudumu tunalizungusha hivyo.
Yeah, sure. Mm. Mm. Ukienda YouTube channel mwaka mmoja uliopita, kazi yako ambayo mi nimeanza kuitazama inaitwa Mwalimu Mpenda Ngono. Kwa nini yani teacher alafu anapenda zile mambo na nini?
Yeah. Yeah, ile pale kwanza nilifundisha kwa sababu mimi mwenyewe ukiachana na kuwa mwigizaji, mimi mwenyewe pia nina professional ya ualimu. Mimi nimemaliza, yeah, nimesomea UDSM hapo, nimesomea professional ya ualimu, kwa sasa hivi na degree ya ualimu.
Wewe uko chuo ulikuwa unasomea walimu? Ah, okay.
Ushanielewa? Kwa kuna mwaka mmoja nimeenda field hapo Magomeni, ushanielewa?
Mhm.
Kwa kuna the way ile wanafunzi wanavyokuchukulia. Unajua wanafunzi bwana unavyoishi nao ndio the way wao watakuchukulia hivyo.
Yeah, sure.
Kwa walimu wa field wamechukuliwa ni walimu fulani hivi ambao kwanza wakiingia pale sana wanakuwa na akili ile ya utoto, kwa sababu anakuwa ndio mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Yaani mara nyingi sana walimu ambao wanaenda field wanakuwa ni mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Kwa sasa madogo huwa anahisi Tunamweza kwa sababu mwenyewe unajua tena mwanachuo ukienda pale leo unabadilisha nguo nini, si unajua walimu wa field tena mtoto umetoka chuo unajipenda nini na nini, unavaa fresh.
Mm.
Kwa watoto wanahisi huyu mimi nikiwa naye huyu mwana tatu nikiwa naye. Kwa sasa ile pale nikaamua kucheza vile ili nifundishe sasa walimu ambao wanakuaga vile.
Na sio kwamba ulikuwa vile.
Yani sio kwamba nilikuwa vile, lakini nilikuwa nataka nifundishe.
Ulikuwa unaruka na vijana wetu huko shuleni.
Kwa mimi nilikuwa na lengo la kufundisha yani.
Ndio maana ukaja na hiyo idea.
Ya, nikaja na mwalimu mbele yangu.
Na kwa kuwa ulishaanza kuigiza pia ukapata hiyo kitu.
Ya, kitu kama
Mzee, ulijoin na huyu jamaa filamu ipi? Kwa maana tukienda pale kusearch YouTube, huyu bwana tumeanza naye kufanya naye kazi filamu gani?
Bwana, mimi nimeanza naye kufanya kazi kwenye filamu moja ambayo imekimbiza sana inaitwa Love Bite.
Love Bite, oh yeah.
Yes. Alikuwa kambi pia. Hapo kambi yeye alikuwa amejiorganize na washikaji fulani ambao unajua katika harakati hizi za kujitafuta ukiwa bado mchanga unakutana na watu wengi sana. So huyu alikutana na mshikaji fulani ambaye mshikaji mimi nafahamiana naye na nishafanya naye kazi sana kwenye channel yake huyo mshikaji. Walivyokutana nafikiri wakakubaliana wakafanya jambo kwa pamoja. Yani wakawa sasa wanakaa wote kwamba siku hizi yeye anashoot anapost na yeye ikifika muda wake anashoot anapost. So kwa ndo nilivyo wakuta, kwa sababu mimi yule mshikaji alikuwa naye amejiorganize naye, nilikuwa nishaanza kufanya naye kazi muda sana. Kwa hiyo kuna siku bana naenda kufanya kazi ya yule mshikaji wangu.
Yo, yo.
Sikujua kama kajiorganize na mshikaji.
Yes.
Kwenda kule nikamkuta mshikaji. Akaniambia bwana mshikaji hapa naye ameamua jiunge na sisi nini, sababu tu nilishamcheki Instagram nini, tukawa tunawasiliana, kaamua aje ajiunge tu tunafanya kazi kwa pamoja. Nikamwambia fresh, kwa sababu sisi wote ni familia pia tunajitafuta wote. Yeye akiwa na jambo lake ananiambia mimi tashiriki kwa pamoja. Kwa hiyo ndo hivyo, naye akawa na jambo lake kama hivyo Love Bite. Na kuna siku tu akaniambia kaka nahitaji upite humu. Nikamwambia sio mbaya kwa sababu tushakuwa familia, sio mbaya. Ndio hivyo na mimi nikapita, ndo tulivyoanza kujuana na mshikaji na ndo mpaka sasa hivi niko naye. Na mimi pia nasimama kama director.
Ah, director pia.
Yes, mimi nasimama kama director pia.
Okay. Ila director ambao unapiga miguu yote miwili.
Yes, kwa sababu yes, yeah.
Si nikikaa kizembe una fit pale. Na sio kwamba ile unajipakulia nyama. Unajua sometimes bana director anaweza akachekecha na nini akaona ah.
Hapana. Hapana, kwanza katika kitu ambacho mimi sikipendi sana, unajua mimi ni director ila sipendi sana mimi nicheze. Ila napenda sana sipendi.
Yaani utokee tokee sana.
Napenda sana nione watu wasanii wenzangu, wasanii wangu wanacheza. So mimi nionekane sana. Hiyo napenda watu waonekane afu wafanye kile kitu. Unajua ukiwa nje unaona makosa sana. Kwa hiyo napenda sana wasanii wangu wacheze, nikiona wanachokicheza, je, kiko sahihi, mimi naridhika.
Yeah.
Kwa hiyo in short naipenda hii kazi, yani karakta yangu ya director naipenda sana. Ndio hivyo ni mshikaji wangu naye akaamua mimi nitasimama kama producer.
Yeah.
Yes, tuko na tukajiorganize kwa sababu tulikuwa washikaji kama watatu hivi DOP. Tukaona sio kesi, tunaweza tukaanzisha jambo letu, na kweli Mungu si Asumani, kama hivi mpaka sasa hivi tuko pamoja.
Yeah. Kwa maana zile shot zote ambazo tunazoziona ni wewe tu ambao umesimamia show.
Yes, of course.
Aha. Nataka nikuulize swali before sija kuacha upige mitikasi mingine, kwa sababu kwa maelezo ambayo tuko nayo jamaa amekuja na gang, na ndio maana nilisema pale mwanzoni ana gang yake. Tunaposema Mo Vevo Gang, ina maana wote watapita hapa mmoja baada ya mwingine.
Yeah.
Kitu gani ambacho unakiona ukikaa maskani, watu watakwambia kwamba movie zetu hazipati nafasi kwenye platform kubwa, ni kwa sababu pengine labda vifaa tunavyovitumia kwenye kushoot. Sometimes wanasema ideas my director kama zimekuwa sio pana zaidi za kuchungulia kule internationally, au hatujakidhi viwango fulani vya kimataifa. Kwenye viwango hivi vinatajwa mambo mengi sana, ikiwemo hiyo quality ambayo tunayotoa, stori zetu za kawaida na vitu vingine kama hivyo.
Hai.
Wewe unafikiri ni nini kuto penetrate kimataifa zaidi, na tukaona labda deal inatoka Netflix wanawapa nyinyi, haya tuondoke vijana, nafikiri ni nini
Ni kweli unajua maneno yamekuwa yanaongelewa mengi sana, tunasikia na kweli unachokisema kiko sahihi. Ila mimi naamini yani bajeti sometime ndio inafanya mtu unaweza usifanye vitu visitokee.
vitu visitokee?
Unajua, yes, bajeti ikiwa ndogo basi sahihi.
Kwa budget ni ndogo, hakuna wawekezaji.
Kiukweli wawekezaji hatuna, ila tunajiongoza sisi kama sisi wenyewe.
Nabisha tu wenyewe.
Yes, tukiforce huko harakati zetu hivyo hivyo jambo ni kwa sababu ndo tunajitafuta.
Kwa sometimes ndugu yangu akipambana na mimi nikipambana, tunaiongoza crew na tunaishi kwa kuamini kwamba da tutafika tu one day. Ila light kama kungekuwa kuna budget ipo nzuri, sisi tunafanya kitu kizuri sana. So kwamba hatuna mawazo madini mazuri tunayo, ila sometimes inatupa wakati mgumu budget, pesa. Pesa ndio inafanya unashindwa kufanya kitu kizuri. Ila mimi naamini hata kama una budget ndogo lakini ina kizi, una uwezo wa kufanya kitu kizuri. Kama hivyo unaweza ukakodi vitu ambavyo vinaweza vikafanya movie yako ikawa quality zaidi.
Yeah.
Pia unaweza ukahitaji kitu kwa wakati, kama una budget ipo unakipata. Lakini kama una utajilazimisha kufanya kitu ambacho kiko chini ya budget, mradi kiende. Japokuwa utajitahidi kiwe kizuri, lakini hata kama kisipokizi viwango kutokana na budget. Kwa hiyo mimi naamini hicho ndio kinachofelisha sana. Kama kitu kikiwa hakina budget, kinakuwa chini sana.
Yeah. Brown Kwacha, tarudi kwako tumalizane na wewe kabisa. Niambie kitu hapo Montana. Ukipata nafasi ya kuzungumza na waigizaji ambao wameshaenda mjini tayari, majina yao yako pale A-list kabisa, utabadilisha kitu gani kwao ambacho unakiona bado hawajakitoa, lakini unaamini kwamba mimi kwa talent yangu ambayo niko nayo, niko underground, lakini nina kitu changu hiki ambacho naamini nikionyeshe kwa hawa jamaa au wao wakichange au wakichukua mawazo kutoka kwangu, mimi naamini tasnia yetu itafika sehemu fulani.
Yani okay. Jambo la kwanza ambalo mimi naweza nikawasi au nikawaambia, ambalo jambo nikiwaeleza na wao wakilichukulia serious kwamba tunaweza tukafika sehemu. Jambo la kwanza yani tuache ile, yani wewe umetoboa, ushanielewa? Yani upo kwenye nafasi fulani alafu unashindwa kumshika mkono mwenzako. Ushanielewa? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo mimi naweza nikawasia au nikawaambia ni kwamba ujue movie za kibongo nyingi sana huwa kama vile zinafanana. Ushanielewa?
Kufanana kwa maana ipi?
Yani namaanisha story.
Stories zinafanana.
Yeah, yani story kama vile zinafanana. Yani leo hii ukichukua Kombolela, ukichukua sijui na movie, yani kama vile zinafanana, ushanielewa? Nafikiri kwenye mtu mzima ambaye nimelizungumzia hili swala na yeye mwenyewe yupo kimovie movie na anazicheki, kashanielewa tayari. Kwa hiyo tuache kile kitu, yani ukimwona mwenzako kapiga huko basi nawe tafuta mguu mwingine piga ambako yeye hajatembea. Nafikiri jambo linaweza ikatufikisha sehemu kuliko alichokifanya huyu, na ukija unakifanya hivi, yani unabadilisha tu kidogo, lakini story ni tunatembea ni mule mule. Hii huwa inatupoteza sana kwa sababu tunashindwa kufika malengo. Kwa hiyo kama ni yake imeishia hapa na yako itakuja kuishia hapa hapa, haitopita hapa kwa sababu ni zinacheza kwenye linkage ile ile. Yeah.
Kwa maana watu ni wavivu kufikiri, hatuna watunzi wazuri kwenye movie.
Kwa ya kitu kama hiko. Ya, kwa upande wangu naweza nikasema hivyo.
Mzee Brown Kwacha, una kitu gani cha kuambia maraia ambao umepata nafasi japo kwa uchache kukuona pia kupitia Rushuli TV?
Yes.
Labda una jambo gani ambalo ungependa kuambia, na sasa hivi mna shine na movie gani ambao mna shoot pia na vitu vingine kama hivyo hapo, na nakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Kutupata kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube channel tunatumia hiyo MO VEVO. Sasa hivi kuna kazi yetu ambayo tumeshaianza kuifanya na tunaendelea kuifanya, inaitwa Vision Love. Ni kazi yetu mo, tuna vitu vingi ambavyo tumevicheza, vingine vinafundisha, vingine vinafunza. Kwa hiyo ningependa kuwaambia watu wasisahau kututazama kwa sababu pia sisi ni vijana tunajitafuta. Support ni kitu muhimu sana kwao. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuomba support yao, kwa sababu pia na waliotutangulia pia tunaomba support yao, wasitusahau sana wa chini, kwa sababu mimi naamini kama wewe umetangulia basi huwezi kuwanyima wenzio wanaokuja. Haso zote ulizozipitia unajua kabisa yule anayenifuata hizi haso naye anazipitia.
Kwa maana washikaji wasio wachoyo.
Kwa yes, wasiwe wachoyo, tushikane mikono kwa sababu wote tuko kwenye tasnia hii. Kwa ni hivyo tu kwamba tusapotiane kwenye kazi, ndo kama hichi kipengele chetu tumeshakianza, ni kazi yetu mpya hii. Support ni kitu muhimu sana tunahitaji. Yes.
Sawa. I don't know, Brown Kwacha anaenda kupumzika one time, alafu pia tunaendelea na mtu mwingine. Yani hutaki kuondoka, baki hapa hapa Rushuli TV. Tuna watu wengi ambao tutapata nafasi pia kuweza kuzungumza nao.